Bwana Yesu anafika pale Getsemane kwenye maombi yake ya mwisho, na anaanza kuomba, na anaanza kuona yale majaribu ambayo anakwenda kupitia, na anaanza kuona yale mateso anayokwenda kupitia, yale maumivu makali anayokwenda kupata. Anaanza kuona vile wanakwenda kumsurubisha wanadamu, na anaanza kuona vile anakwenda kupitia kwenye kipindi kigumu sana. Sikiza nikwambie kitu kimoja, ubinadamu unamwingia. Huyu ni mwana wa Mungu, lakini ubinadamu unamwingia, ubinadamu unamjia. Anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi na kiniepuke, wala si kama mimi nitakavyo, ila wewe utakavyo. Ujue kwa nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna pointi katika maisha, hauoni mbele, hauoni nyuma, unaona kote giza, unaona kote ni milima, haujui msaada uko wapi. Unaona kama changamoto iliyo mbele yako ni kubwa na imekuzidi, unahisi kukata tamaa, unahisi kuchoka, unahisi kuishia hapo, unahisi kutoendelea tena mbele. Sikiza nikwambie kitu kimoja, ninakuombea kwa Yesu Kristo, unapofika kwenye situation kama hiyo, unapofika kwenye point kama hiyo, Baba akatokee na kukutia nguvu, Yesu akatokee na kukutia nguvu, Roho Mtakatifu akakutia nguvu, uweze kuendelea tena mbele. Hautakiwi kuishia hapo, unatakiwa kuendelea tena mbele. Yesu hakutakiwa kuishia pale, alitakiwa kuendelea tena mbele. Malaika wa Bwana akamtia nguvu, Yesu akapata nguvu, akaendelea tena mbele, akaielekea njia ya msalaba, kwa sababu anajua kwamba hakutakiwa kuishia pale, alitakiwa kuimaliza kazi, akaenda kafa kishujaa. Ngoja nikwambie jambo moja, hautakiwi kuishia hapo, unatakiwa uimalize kazi ambayo ulizaliwa ili uifanye na kuimaliza. Haijalishi mbele yako unaona magumu kiasi gani, haijalishi mbele yako unaona changamoto kiasi gani, haijalishi mbele yako unaona mapito makubwa namna gani, haijalishi mbele yako unaona hali ngumu kiasi gani, ninakuombea kwenye Yesu Kristo, Yesu Kristo akutokee na akutie nguvu. Inawezekana moyo wako umeshuka, moyo wako umekata tamaa, Yesu akutokee na akutie nguvu na uendelee mbele ili uweze kuimaliza hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo.